Babu kwa sababu Gavana ni nani? Babu.
Ukiwa hapa na nilikutumia message nikikwambia haujafaulu na kuomba kwa unyenyekevu, hakuna haja ukae hapa mpaka wa mtu wa mwisho, kwa sababu cheki yako haijaandikwa. Saizi naweza kuwa nimekuinconvenience na ni uchungu sana kukuona ya kwamba wewe hujapata check, lakini kesho utapata. Mimi ndiye nitarudi hapa kukupatia, na hivi ndivyo tulifanya last time. Si tulifanya hivi pia? Kuna wenye last time nione kwa mkono wenye hawakupata the first time, lakini nikarudi nikawapatia tena. Hebu nione wengine kwa mkono, ndio hawa. Au pia walikuja mapema lakini hawakupata check the first time, lakini nilirudi nikawapatia tena checks. So kwa hivyo nasema ukweli mama, sawa sawa. So pole sana kwa siku ya leo. So usikae hapa kama ulipata message ya kwamba hujafaulu, kwa sababu utakuwa tunakuwaste na tunakuwastia time. But nitarudi na kuhakikishia mbele ya Mungu, nitarudi hapa kukupatia check, kwa sababu elimu wa mtoto wako mama, hiyo elimu ni muhimu kwangu sana. Mimi najua unateseka, unaamka asubuhi, unateseka na mtoto wako, saa zingine haupati ya kurudi nayo nyumbani, unataka karo ya shule, unataka kodi ya nyumba, unataka pesa ya biashara, lakini hakuna. Mimi nakuhakikishia huo mtoto wako ni muhimu sana kwangu, na mimi nitahakikisha huyo mtoto apate check pia asome kama watoto wengine. Kwa wale ambao wamekaa hapa, wamama, mimi najua chenye mnapitia. Vijana wenzangu mko na watoto shule, wazee wangu mko na watoto shule. Mimi naelewa shida yenu sana. Mimi najua gharama kubwa sana hii maishani ni gharama ya kulipa school fees, kuanzia grade 10 kuenda mpaka university ama college ni gharama kubwa sana. Mimi nakuhakikishia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda hii safari pamoja. Tutajaribu tubadilishe maisha ya watoto wa wana Embakasi East constituency. Naweza jenga mabarabara zitaharibika after 5 10 years. Naweza jenga, naweza waletea maji, mtaenda muiwache hapa. Lakini nikipatia mtoto wako elimu, huyo mtoto atakuwa na hiyo elimu, huyo mtoto atakuwa daktari atibu watu, atakuwa mwalimu asomeshe watu, aelimishe, afundishe watu, atakuwa journalist, atakuwa mwanabiashara, atakuwa kama Babu Owino pia, atakuwa kiongozi. So mimi nawaelewa kabisa, kwa sababu mi huwa nawaambia kusimama hapa siku ya leo, niko hapa kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu, mimi mwenyewe singewahi kuja Nairobi. Siku yangu ya kwanza kuja Nairobi ilikuwa 2007. Kwa hivyo kukuja kwangu hapa ilikuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kukuja kwa mambo ya masomo. Elimu ni kwa TVET pia iko elimu. Ukuwe mason, ukuwe electrician, ukuwe plumber, ukuwe chochote. Elimu pia I stop hapo. Hata driving school, zinaitwa school. Kuwa na skill, lazima ukuwe na skill. Kama wewe ni binadamu lazima uwe na skill fulani. Hata driving school, kijana, enda hiyo driving school itakusaidia mahali. Siku nyingine utapata gari uendeshe, kama ni matatu, kama ni taxi ama Uber, kama pia ni matrela, malori, si hiyo pia ni tunajenga uchumi yetu. Kwa hivyo usikae hapa kama hauko trained kwa kitu yoyote, lazima uwe na skill kwa kitu. Babu Owino anaweza kuwa ameenda university, lakini ukimpatia tile aweke hapa ataweka? Siwezi weka. Babu Owino anaweza kuwa amesoma, lakini ukimpatia kitanda atengeneze, atatengeneza? Lazima carpenter ndiye atengeneze. Kwa hivyo huyo carpenter ni muhimu sana kwako kushinda degree ya Babu Owino kwa njia moja au nyingine, si ni ukweli? So ukikaa hapa kama mzazi, nimejua after form 4 watoto wetu kama the last year over 700,000 results venye zilitoka wenye walisit KCSE last year 700,000 hawaku qualify kwenda university. Wewe kama mzazi ukiangalia mtoto hajapita, haja qualify, alafu na give up na yeye.
Huyo mtoto mwanzishe hata at certificate level, aende diploma, aende degree. Ama huyo mtoto mpeleke awe plumber, electrician, carpenter, mason, akuwe chochote hii maishani. Tunaelewana vizuri? Hiyo itakusaidia kwa sababu saa hizi watu wenye wanajenga, hata wenye watajenga hizi ma railways wote wamepata degree? Hao watu wa degree wote wanaweza enda pale wajenge hiyo railway? Hapana. Hizi manyumba unaona hapa, si ni hao vijana wetu ndio wanajenga hapa? Si ni kweli? Ukiona vitu zetu zenye zinafanyika, kila mtu na skill yake lazima aheshimiwe. Sawa sawa. So mimi nataka niwashukuru, na kwa wale watu ambao pia wako na talent, pia tu promote your talent. Si lazima tu succeed tu kwa mambo ya elimu peke yake. Kuna wale wengine ni ma artists, kuna wale wengine ambao ni ma comedians, kuna wale ambao wako katika sports, ma football na other sporting activities. Pia tunurture hizo talents so that mtoto awe mtu ambaye ako na umuhimu katika hii maisha. Tunaelewana vizuri? Mimi nataka niwashukuru na watu wangu, najua mambo inazidi kuendelea, mambo ya siasa pia inawaka moto. Kila siku unaona tunafukuzwa, kama si goons tumewekewa tear gas, kama si tear gas unasikia tunakimbizwa mahali. So tukienda mahali popote unasikia venye serikali ina behave na sisi. Hii serikali ikiwa na goons jamani, na tena wako na polisi, si hiyo hii nchi imeharibika kabisa. But lakini kwa sababu tuko na vision, hatutaenda away from hiyo vision yetu. Tuta stay focused kwa hiyo vision, na hiyo vision yetu hapa mbele tutakuja tuitimize. Hapa mbele tutakuja tuone venye tunaweza saidiana. Tunaelewana vizuri? Hapa mbele Mungu akijalia atufungulie njia tupate kitu yenye tunataka hapa mbele. Tukishaipata hivi, si mnaona viti ziko mbele hapa? Iko wazi? Na kama iko wazi pale, wewe mwenyewe kama mwana Embakasi East Constituency, ukikuja hapa, hata hapo nje ya ofisi, useme hauwezi toka hapo mpaka unione, nitakataa kukuona? Nitakataa kukupatia school fee? Nitakataa kukuweka mahali? Na kuna nafasi mingi. Hii CDF ina employ watu wanane, wa tisa, haiwezi waweka wote, si ni ukweli? Pale kwingine kuna over 20,000 workers, si unaweza kuwa umebahatika upate moja? Hivyo ndio tutasaidiana, lakini la muhimu zaidi ni kuangalia 2032. Watu wote wenye wanaenda rais sahii wamalizane 2027. 2032 sisi tuingie pale State House. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sisi tutajipanga, na huwa nawaambia, na si mnaona kila siku venye tunaelekea inakuja karibu, na 2032 bado nyinyi wote mtakuwa. Si hii ni miaka ngapi hapa sahii? 27 to 32 ni ngapi? Ni 5, na sahii ni 1. So in 6 years time, 6 years utakuja ukojoe State House. 6 years time. Si hiyo ni karibu sana? Si ni karibu sana? Kwa sababu watu ambao wako kwa umri wetu washakuwa marais. Burkina Faso amekuwa rais akiwa 32 years. Si ni rais? Hata kama alichukua, si amechukua, ni rais. Ukiona kule Madagascar aliingia na 35 years old. Ukiona kule Libya, Gaddafi aliingia na 28 years old. Ukiona kule juzi Nepal walichagua kiongozi wao akiwa 35 years old. Hata Museveni aliingia akiwa 28 years old. Jamani, sisi hatutaki tukae hii siasa milele, tunataka tubadilishe maisha ya watu. Hatutaki tukishafika 80 years ndio sasa tunatafuta power. Hiyo 80 years tutakuwa tunalinda wajukuu wetu. Si ni ukweli? Sisi tukiingia 32 mpaka 42 tumemaliza mambo ya siasa yetu. Kwa hivyo in the next 16 years, si ni 16? Siasa tumemaliza. Sasa tunarudi tu huku, tunaona venye biashara yako inaendelea vizuri, mtoto wako aliwekwa mahali ako sawa, nyinyi ndio sasa mnanitumia M-Pesa, airtime. Si hiyo itakuwa maisha poa? Sawa sawa. So wacha tujipange na tuombee watu wetu wa Embakasi East Constituency. Mimi huwa nawaombea kila siku na nitazidi kuwaombea. Tuombee, hii ndio familia yetu.
Na hii familia yetu haina ukabila. Maanake kabila yako ni yule ambaye anakaa karibu na wewe. Yule ndiye anajua shida yako. So hii ndio kabila yetu Embakasi East. Sisi wote venye tuko hivi, tuko kitu kimoja, kwa sababu shida zetu ni sawa. Shida ya Mkikuyu na Mkalenjin ni sawa, ya Mjaluo na Mkamba ni sawa, ya Mkisii na Mluhya na Mtaita ni sawa. Shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Shida zetu zote ni sawa. Hiyo ndio kabila yetu. Sisi tuna unite against poverty. Si hiyo ni sawa?